Karibuni tuketi, lakini ngoja nikupe fedha zako. Karibuni tuketi. Sikumuita wewe, lakini ngoja nimpe pesa zake. Unauza nini?
Sijauza kitu.
Unauzaga nini?
Nafanya kazi.
Ya ndani? Ya mtu?
Ya ulinzi.
Ya ulinzi?
Ndio.
Wewe ni afande?
Eh.
Una watoto wangapi?
Mmoja.
Umeolewa na huyu mtu au mnaishi tu hamjafunga cha ndoa wala nini?
Ndio.
Natamani mfunge ndoa uishi naye maisha matakatifu.
Tuliachana siku nyingi.
Sasa mbona huyu unaishi naye ndani?
Huyu ni mwingine.
Huyu unamwona ndani kwako, unamkana unamwekea maji ya kuoga kwa kule uani huyu. Huyu mwingine.
Huyu ni mwingine.
Alikuwa anakuja anaondoka, anakuja kuja anaondoka, mwishoni akaanza akalala.
Ndio.
Alafu roho yako haipendi. Na anakuja kwako huyu.
Eh.
Huyu mzunguzungu hana familia kwani huyu? Mbona ana familia huyu? Ameshakwambia?
Hajaniambia.
Na familia huyu. Alianzaje? Si alianza hivi, anakuja mnapika mnakula, analala, anajifanya kasahau saa 5 ataondoka asubuhi.
Ndio.
Mpaka kazoea na sasa hivi una amani tena.
Kweli.
Unataka leo kumsambaratisha au unampenda?
Hapana, hata sasa hivi tena na mimi mwenyewe tena yani sio
Ushachoka. Natamani awe huyu huyu.
hapana.
Yaani umtaki kwa kifupi.
Ndio.
Maana huyu dada anampenda sana Bwana Yesu. Na huyu mtu naye anaingilia kati, anakuja kuja naye roho yake ipende. Alafu huyu hana msaada wowote.
Ni kweli kabisa.
Kila siku sina, sina, sina.
Ni kweli kabisa.
Ukitaka ondoke, olewa na mwingine. Nikuambie mwingine.
Amina.
Olewa na mwingine.
Amen.
Anaitwa Yesu. Huyu Yesu hata ukiondoka naye tu leo hapa, hii mambo yake kuja na kuondoka hata kuja ngo.
Amina.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Hata ukiumwa hawezi kupeleka hospitali, hata mtoto akiumwa hawezi kusaidia. Sasa wa nini?
Kweli kabisa.
Huyu dada anateseka, ni mwachacheje leo namwacha. Na ndio maana mimi sijamuita Yesu kamleta hapa. Ili nimbomoe. Alafu mshahara mdogo.
Ni kweli.
Mpaka unatafuta tafuta Magomeni, unatafuta tafuta kazi kwingine.
Ni kweli.
Ulipiga simu Magomeni kuuliza kama kuna kazi.
Kuna mtu ananitafutia maeneo ya huko.
Piga Yesu makofi. Utapata.
Amen.
Utapata mago. Kwani wewe umeniambia ulipiga simu kule?
Hapana.
Ni Yesu.
Si umesema kweli? Toka! Hamna mtu. Haya.
Naomba mchungaji, nataka uniombee.
Unataka mwingine aingie?
Yaani nikipata mume nipate mume.
Anaenda kwanza. Amini Mungu anaenda kukutendea muujiza.
Amen.
Ni yeye atakuponya miguu, nyonga, miguu.
Miguu. Amen.
Miguu inauma, nyonga, miguu.
Na hapa.
Leo kakaa kwenye kiti, mwambie Yesu, naomba uniongezee imani. Ni hiyo tu, unakuwaga na hofu.
Amen.
Hata ukienda sehemu ya maombi una hofu.
Kweli.
Na hofu ina adhabu. Nenda kamwambia Yesu, niongezee imani.
Amen.
Nenda na amani. Una kesi ya nini?
Nina kesi hapa mahakama ya wilaya ya Ilala, kesi ya kusingiziwa.
Pigia Yesu makofi. Wamekusingizia.
Ndio,
Wamekusingizia.
ndio,
Wamekusingizia.
ndio,
Hauko hivyo wala hujafanya hicho kitu.
ndio,
Ina muda gani?
toka mwaka 2010.
Na umemaliza hela.
Ndio,
Hata hela nyingine umechukua kwa watoto na ndugu wa watoto wa kaka yako.
ndio,
Mpaka umemwambia Mungu nisaidie tu hii kesi iishe.
ndio,
Kila unapoenda mahakamani unahisi kama atatangaza wewe unafungwa.
ndio,
Ninakwambia, kwani wewe umeniambia una kesi?
sijakwambia,
Uliwahi kuniona?
ndio kwanza leo nakuona, sijawahi kuonana na wewe.
Tuliwahi kuongea? Huyu Yesu aliyeona una kesi Ilala ndio anaenda kuiua. Si mnaenda tena muda sio mrefu.
Kesho kutwa.
Kesho kutwa unaenda.
Ndio.
Kama utarudi tena pale kwenye hiyo, kama hii kesi haitafikia mwisho kabla mwezi wa 5, basi naona Yesu hafanyi kazi kwenye madhabahu hii. Hii kesi inaenda kufika mwisho kabla ya mwezi wa 6 itakuwa imefikia mwisho.
Amen.
Maana wewe uhitaji chakula, uhitaji fedha, inayokunyima usingizi ni hiyo kesi.
Ndio, kweli kabisa.
Piga Yesu makofi kama unadhani. Una watoto wangapi?
Na watoto watatu,
Yule wa kiume yuko wapi?
wa kiume yuko anaishi Ununio.
Ana matatizo gani?
Sijawasiliana naye muda, lakini ana matatizo tuseme tu ya haumwi, isipokuwa matatizo ya kiuchumi na familia yake haijakaa sawasawa.
Ana amani hata hii.
Ndio.
Na wewe mwenyewe una time naye. Acheka. Alafu yeye anajifanya mtumishi. Wewe mtumishi una upendo kwa watoto wako. Kama ungekaa vizuri na Mungu ungetakiwa uwe mchungaji. Wewe ni mchungaji.
Amen.
Ni mchungaji wa kondoo wa Bwana.
Amen.
Hata Mbeya ungetakiwa umeshachunga.
Amen.
Unatokea wapi?
Natoka mkoa wa Njombe, wilaya ya Ludewa.
Hata Kihesa.
Amen.
Kihesa.
Amen.
Ungetakiwa umeshachunga, wewe ni mchungaji. Sasa unafanya nini kanisani? Unafanya nini hapa? Unafanya kazi?
Hapana, niseme tu kwamba sifanyi kazi kama sijaajiriwa mahali, isipokuwa nafanya tu biashara vyangu vya hapa na pale.
Hapa umekuja kuchukua hukumu yako ya kesi yako.
Amen.
Niambie kitu kingine. Ana.
Hapana, ninacho.
Uende na amani.
Amina, amina.
Unacho wapi? Kitu kinakunyima usingizi si kesi.
Kesi inaninyima usingizi.
Na nyingine ni nini?
Kwenye eneo la ndoa huwa na matatizo, sijajua likoje, lakini nilioa mke wa kwanza alifariki kwa namna ya sio nzuri sana, yani ya kutatanisha, kwa sababu aliumwa na nyoka. Kwa Dar es Salaam, hii nyoka sio kitu cha kawaida sana, lakini baada ya miaka mitatu minne hivi nikaoa mke wa pili, nikakaa naye mwaka mmoja, hatimaye mwaka uliofuata kuleta maneno akaamua kuondoka. Sasa mpaka leo hii sijapata mke tena, na ni kitu
Usiolewe na Yesu. Wewe mwenyewe ukilala unaona mwanamke anakuja unafanya naye mapenzi na sura huioni. Zamani.
ni kweli.
Oh. Huyu mwanamke ndiye anakukimbizia wanawake na kuwaua. Maanake wewe ndio unayetakiwa kufunguliwa.
Amen.
Yule mwingine kakimbia kwa sababu yeye alikuwa anaendelea kwenye dawa huko, akawa anamwambia huyu mwanaume huyu sio mzuri.
Amen.
Na huyu aliondoka anasema wewe una gubu wakati wewe huna mambo hayo.
Ni kweli.
Mpigie Yesu makofi. Mimi namwambia nieleze kitu kingine hataki, wakati namuona jini mahaba amejaa tele. Utafunguliwa leo hapa kwa jina la Yesu. Atakimbia huyu jini mahaba, utaoa. Bado unaweza weza. Mpigie Yesu makofi. Ataoa. Atameremeta baba. Mtoto wako ataoa.
Amen.
Mtoto wako ataoa.
Amen.
Mtoto wako wa kiume ataoa.
Amen.
Ataoa mwanamke ambaye unataka wewe aoe.
Amina.
Ataoa mwanamke ambaye wewe utakuwa na amani naye.
Amina.
Ataoa.
Amina.
Sasa hivi ana mwanamke wa kwanza akakuletea akamzalisha, akamwacha, akakuletea mwingine naye akamzalisha, na sasa hivi anakuletea Kiswahili.
Amina. Ndio, ndio. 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 Ndio.
Sasa huna amani, nakwambia ataoa.
Ni kweli. Asante.
Na sasa hivi hakusikilizi.
Ni kweli. Ni kweli.
Huyu mtoto hakusikilizi sasa hivi, anaumiza kichwa chako, hasikii ndugu yake, hasikii mama yake, hasikii chochote.
Ni kweli. Amina. Asante. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa unaumia Mungu, kwa nini huyu apotee?
Asante Mungu.
Ataoa.
Asante Mungu.
Mtoto wako hataki kuwa mzinzi.
Ni kweli. Asante Mungu.
Ndio maombi yako kwa Mungu.
Amina.
Naona unalia, kwa nini kijana apotee?
Amina.
Hatapotee.
Asante Mungu.
Hautalia tena kwa ajili yake.
Asante Mungu.
Hapa roho yako inauma, Mungu, kwa nini tu nisaidie mtoto?
Asante Mungu.
Ataoa.
Amina sana.
Akili yake wameivuruga.
Ni kweli.
Sio yule mtoto wako.
Kweli.
Hii ndio jaribu tu iliyoko kwenye maisha yako kwa sasa.
Asante Mungu. Kweli. Ni kweli.
Hawa watu watajua mimi nakusingizia.
Hapana, labda nieleze. Yaani kijana wangu yeye alizalisha kwanza binti wa jirani, alafu akawa mawasiliano yakawa yamekatika. Hata yule mama mwenye mtoto kile kijukuu, mimi kwanza sio nyumba mbali sana, ni hapo jirani tu, lakini yule mama haruhusu kale katoto kanijue mimi wala kafike nyumbani wala mashangazi zake wala mke wangu mimi kumwita bibi, kanapita tu kama hivi kanakwenda. Huyu kijana anamsomesha lakini hamtaki aende hata nyumbani. Hiyo niache. Ya pili, alichumbia, alileta mwanamke siku anafanya graduation, akasema huyu ndio mchumba wangu, na tukampokea vizuri. Yule binti nakumbuka alifanya kazi benki hapa. Kwa hiyo baadaye akahamia Tabata, lakini nikaja kugundua, akaniambia kwamba mimi nimemwacha, na alipokuwa anamwacha ni mjamzito. Nikamwambia kwa nini unamwacha? Wewe ndio ulituletea. Akasema hatuendani. Sasa juzi kama na mwezi huu akaja kuniambia, baba, nimekuja kukuambia kwamba nina mchumba.
Nikamwambia mchumba yupi? Akasema nina mchumba,
Anamchanganyia habari tu.
yuko Morogoro, ni mtoto wa Dodoma. Nikamwambia lakini mimi nashindwa kukuelewa. Anasema nimeona nije nikwambie baba kwamba nataka nipeleke posa. Nikamwambia sawa. Sasa akaleta neno lakini. Nikasema he. Anasema lakini ana mtoto. Nikasema umenikwaza. Kwa nini uoe mwanamke ambaye amezaa na mwanamume mwingine? Nikamwambia aliyezaa naye yuko wapi? Anasema yuko Mwanza. Nikamwambia basi yule ni mke wa yule, sio wa kwako. Nikasema yule mwanamke mume wake yule wa Mwanza sio wa kwako, wewe tafuta mwanamke mwingine. Akawa mkali anakataa. Maana huko nyuma tena tuligombana jinsi ya kumwacha yule mwanamke ambaye huyu alikuwa anafanya benki hapa. Mimi kwetu Iringa.
Piga Yesu makofi.
Kwa hiyo ndio tumeachana hivi. Sasa mimi na mke wangu tunasikitika na watoto wangu wa kike. Nina watoto wawili tu wa kiume, lakini hawaendi vizuri wote. Yeye ndio nilikuwa namtumainia labda kwamba atakuja kati akawa akafuata nyayo ambazo mimi nataka, lakini naye naona anapotea. Nikasema kakako amepotea tangu na wewe unajua, na wewe tena unaingia kule kule alikopotea kakako. Kwa hiyo ndio tumeachana.
Piga Yesu makofi.
Kwa hiyo nasikitika sana na hayo mambo ambayo yanatokea kuhusu familia yangu, watoto wangu wawili wa kiume.
Na Yesu ameingilia kati. Karibu pale baba.
Asante.
Uende na amani.
Amina.
Mungu ameshaingilia kati. Ataoa. Piga Yesu makofi.
Asante. Asante.
Ataoa na hutalia tena kwa ajili ya huyo mtoto. Ni shetani anamtumia kukusumbua.
Asante. Amina.
Uende na amani. Piga Yesu makofi na wewe kama hujaolewa, pokea mume. Na wewe kama hujaoa, pokea mke wako. Haleluya. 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 Tumikie Mungu.
Amina.
Mtumikie Mungu.
Amina.
Mtumikie Mungu.
Amina.
Mtumikie Mungu.
Amina.
Mtumikie Mungu.
Amen.
Uko tayari kumtumikia Mungu?
Ndiyo.
Unafanya nini kanisani?
Kweli sina fani yoyote zaidi ya kusomea tu darasa. Nilikuwa nimesoma tu darasa kwa muda wa miezi 3. Kwa hiyo sasa hivi tukawa tumeshauriwa tuende kwenye maisha ya kiroho, nikawa nimeshindwa kwenda.
Kwa nini umeshindwa kwenda? Changamoto za maisha.
Naona sikusoma vizuri katika darasa langu kwa sababu vile vipindi nilikuwa nimevikatakata sikuvimaliza. Sasa nikaona kwamba sioni sababu ya kuendelea kwenda kusoma maisha ya kiroho na wakati ile darasa sikulimaliza vizuri.
Kapike pike.
Asante.
Kapike pike.
Amina.
Hiyo ni fani yako.
Amina.
Upishi.
Amina.
Kupika pika.
Asante.
Restaurant.
Amina.
Ha! Nani amekuja naye? Anafanya nini? Piga Yesu.
Tanga
Na mamangu mdogo, kuna bibi yangu mzaa baba na mamangu mdogo.
una uchungu mwingi, sioni hata mtu mmoja.
Ndio.